Zika katika kuuzia maduka yote ya kata ya Manzese kwa siku, lakini hakukata tamaa, ameendelea kuongezea maboresho kwenye uzalishaji. Mwanzo alikuwa anafanyi packing, alikuwa anazalisha zile tambi alafu anatuuzia kwa kilo. Sasa hivi, hebu naomba mlete sampo moja hapa. Sasa hivi ana sampo ambayo unaweza hata uka export ukauza nchi jirani, ziko well packed. Kwa hiyo anaingia kwenye soko la nje ya Dar es Salaam au nje ya Tanzania, na dhumuni lake kubwa la kutualika sisi wanachama wa CCM hapa ni sisi tukitoka hapa tuwe ni watu wa masoko, marketing officers wa hiki kiwanda, tuende tukaelezee kiwanda cha tambi cha kilioko ndani ya mtaa Mvuleni kikoje na tambi zake zikoje. Na kawaida yake mimi ninavyomfahamu Sheikh Saleh Habibu, ulikuwa ukija kumsalimu hapa kiwandani hutoki mikono mitupu. Nadhani leo huenda tukala na tambi vile vile na kadhalika na kadhalika, au mengine atasema yeye mwenyewe. Sasa ameongeza uzalishaji kutoka kwenye viroba 5 vikaenda mpaka 10. Ameweza vile vile sasa kupanua kiwanda. Mimi nakiweka sasa hivi kwenye scale ya kukiita, iko kwenye small development organization SIDO, kimefika kwenye level ya small development organization. Nadhani huenda BRELA wameshampa cheti ambacho anaweza akakibandika kikajulikana kwamba ni kiwanda kidogo cha kuzalisha tambi. Wakati wa sensa walipokuja NBC, NBS walipokuja, safari moja tulikuwa na ubishani pale kata, aliyekuwa anasimamia jimbo la Ubungo kuhusu sensa akasema, jamani, hao mnaubishania, kuna mtaa mmoja hapa katikati hapa ambao mimi nauita mtaa wa viwanda, naomba mwenyekiti wao asimame pamoja na mtendaji. Akasema tulikuwa tunabishania mambo ya posho, tukisema posho iliyolipa mara ya kwanza inaofuata nayo iwe ya wajumbe wa mashina, kusiwe na maneno yoyote, inaofuata hiyo ya wajumbe wa mashina, kwa sababu tumeanza nao post kodi mpaka tumefika kuhesabu watu wasitoke hivi hivi. Sasa yule alisimama akasema, mimi nachukua roho moja ya mtaa wa Mvuleni, mitaa yote ifuate. Lakini akaita, hakusema Mvuleni. Kuna watu wanapata tabu sana kutamka jina Mvuleni, wengine anaita Kivuleni, wengine Kivule na kadhalika. Akasema mtaa wa viwanda. Kwa hiyo Mvuleni, kusema ukweli, ni mtaa wa viwanda ndani ya kata ya Manzese.